Mapadri kanisa Katolika watu changanya, mapadri kanisa Katolika watu changanya, itunda babujijwe na papa niryo bariye, itunda babujijwe na papa niryo bariye. Kwa hiyo tunakutangazieni, tunakufahamisheni na tunakupeni habari tena mara nyingine kama ilivyokuwa tulivyokuahidini kwamba tutakupeni kila kipindi, kila habari inavyopatikana mjini. Ndio hivyo basi, mara nyingine tena kama tulivyokuambieni ya kwamba huyu mwaka alitokea mwezi wa 8, alitokea padri wa kanisa la Katolika ambaye anaitwa ni Padri Lino. Alioa mke, alikuwa anaongoza dioseze ya Gitega, alioa mwanamke, lakini tamko lilitoka Vatican kwa Papa Francisco, Papa wa Roma, akaamua kumfuta kazi padri huyu ambaye alioa, na wakasema kwamba ibara kanuni na ibara ya 1394 ya Eklezia Katolika ndio inawaruhusu kumfuta kazi, kwa sababu Wakatolika wa padri mashemasi hawaruhusiwi kuoa kutokana na wao walivyosema, lakini si Biblia kama inavyosema. Huyo akatangaza ndoa yake na akaoa. Sasa mwaka huyu huyu ametokea mwingine padri, ametokea padri kabisa kabisa wa kanisa kuu Katolika hivyo hivyo mjini Paris, kwa jina anaitwa Michel Aupetit. Yeye amesema ya kwamba anaamua kujifuta na kujisimamisha kazi ya kuongoza katika kanisa kama vile padri, kwa sababu yuko na mchumba tayari na yeye anaona hawezi akaendelea na hayo. La ajabu, yule papa ambaye kamfuta kazi Padri Lino kwa sababu alioa, huyu akatamka na kusema huyu aliyejisimamisha kazi wa Paris asingelijisimamisha, kwa sababu ikiwa tamaa na kuzini sio ndo dhambi kubwa tu kuliko zingine. Jambo na vijambo ndani ya Eklezia Katolika. Si hapo tu, tunakuambieni kama tulivyokuahidini kuwaletea habari tofauti. Hapa hapo tena Burundi ametokea mwingine padri ambaye anaongoza kanisa la Eklezia Paruase Kayanza. Huyo anaitwa kwa jina la Kwizera Emery. Huyu padri yeye sasa amempa mimba, amekula katika kondoo zake. Ni mchungaji anayekula kondoo kwa ulafi. Huyu Padri Emery amempa mimba muumini wake wa kanisa la Katolika hapo Muruta Kayanza. Alipompa mimba ni mtoto wa miaka 17, hajaeneza miaka ya katika ujumba. Hivyo basi akaamuru kutoa mimba hiyo, lakini waganga waligoma, wanasema kwamba hii mimba haiwezi katolewa, inaweza ikamchukua mtoto tumboni akafa na mama yake akafa, kwa sababu ina miezi 7, iacheni ikue. Hivyo padri hajapenda, akaamuru kufanya nini? Akakusudia kumuua huyu binti ambaye maskini ni muumini wa kanisa lake, amempa mimba, anakula kondoo wake, akakusudia kumletea watu wa kumuua. Lakini Mungu si Asumani, Mungu akasaidiza binti huyu akaokoka. Maana alipiga kelele, wale watu waliokuwa wamempeleka kichakani kumuua wakakimbia, kisha watu walivyokuwa wakipita wakaja kuangalia, wakamuokoa binti yule. Huyu padri hapo hapo akaondoka akakimbia. Hasa leo nazungumza na nyinyi, Padri Kwizera Emery ambaye alikula kondoo wake kwa tamaa, alikula kondoo wake kwa ulafi, leo anashikiliwa, amefungwa jela kuu ya mkoani Ngozi tangu tarehe 8 mwezi huyu wa 12 2010 2021. Hasa kinachokuja hapa, tunamsubiri Papa atoe tamko. Aliyeoa, padri aliyeoa kafutwa na kanuni ya ibara 1394. Sasa huyu ambaye alibebesha mimba, hakuoa, alibebesha mimba mtoto amebebesha mimba, akataka kutoa ile mimba na akakusudia kumuua mama yake ya ile mimba, huyu atafutwa na ibara gani? Ikumbukwe katika Biblia amri 10 za Mungu zinasema ya kwamba mheshimu baba yako na miongoni mwa hizo amri 10, baada ya kumtukuza Mungu peke yake na kumwabudu usimshirikishe, nasema heshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini wala usiseme uongo. Sasa padri tayari amezini na amekusudia kuua. Sasa huyu atafutwa na ibara ya kanuni namba ngapi ya Eklezia Katolika?
Tunasubiri tamko ya Papa atuambie au atangazie watu wa Eklezia Katolika, huyu naye anafanywaje? La ajabu sasa, huyu katika mapicha yote katika mitandao hawataki kusema huyu Padri Emery, hawataki kusema wala hawataki kutangaza. Lau angelikuwa ni Muislamu, media zote za ulimwenguni zingelitangaza mwezi mzima na kulifanya jambo linaonekana likubwa, lakini kwa sababu ni huyu Emery, padri wa kanisa la Eklezia, paruasi ya Muruta huko mkoani Kayanza, wanajifanya kama vile hakuna chochote, kimya, media zote zimenyamaza, na aliyejitahidi kuweka kapicha kake amemfunika uso asijulikani, watu wasimuone, lakini picha zipo na watu wako nazo na itabidi waziweke tu hewani, maana mkuki si kwa nguruwe tu na kwa binadamu. Ikibidi kosa liwe ni hilo hilo, sheria iwe ni nini, ni msumeno upite pale pale. Maana akifanya kosa Muislamu anatangazwa hivi na hivi. Alifanya kosa mmoja miongoni mwa walioitwa Waislamu na kusema kwamba ni shehe, alitangazwa habari zote, BBC, media zote zilitangaza, makanisa yote, watu wote wakasema, mbona huyu hasemwi? Kunatokea nini? Papa tunasubiri kauli ya Papa, nini atatuambia? Fuatilia vipindi vyetu, usisahau kusubscribe na kushare pamoja na kucomment ili upate vipindi mbalimbali na habari zilizokuwa murua. Asanteni.